Kutoka Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke Dar es Salaam, hapa ambapo inakwenda kupigwa mchezo namba 71 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans vitani dhidi ya KMC, mchezo ambao unakwenda kuonyesha ama kutoa historia ya mwalimu Profesa Nasreddine Nabi katika rekodi ile ya dakika 43 mchezo kusimama kwa ajili ya kutoa heshima kutimiza michezo 43 bila ya kupoteza. Tuko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Hii ni Ayoma TV. Karibu tuzungumze na mwana Lunyasi atuambie yeye hapa Benjamin Mkapa tayari kuja kuwashuhudia wananchi dhidi ya KMC. Bila shaka anakwenda kuwa sehemu ya historia kwa mwalimu Nabi kupewa heshima ya kutimiza michezo 43 bila kuruhusu kupoteza alama tatu. Eh bana, vipi? Mambo mazuri.
Shwari, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Shwari kabisa. Ustaz Simba.
Ustaz Simba.
Yeah.
Bana, unakwenda kuwa sehemu ya kushuhudia historia ya mwalimu Nabi akipewa pongezi ya michezo 43. Unajisikiaje?
Nashuhudia na leo nashuhudia fedhea ya Nabi kupoteza mchezo leo. Yeah.
Fedha kivipi na kati tunazungumzia historia ya kupongezwa mechi.
Haitotokea sasa, kwa leo haipo. Kwa leo haipo kwa sababu hii timu ya KMC ni timu ya mjini. Kama kupania inajua. Kama kukaza inajua. Sasa sisi walitukazia wao, tukacheza mpira wetu ule mzuri, wao wakatukazia.
Walikaza.
Wakatoa draw wao kama wao. Malumbano ya hoja yanaendelea kule kwao kule Jangwani.
Nani na nani?
Huyo Nabi huyo profesa sijui nani. Wanataka kumshimishia mzungu.
Leo sindano unaingia lakini kwenda kushuhudia mbungi?
Tayari hapa VIP.
Umeenda VIP eh?
Sio ya utani, ni VIP hapa, VIPB.
Safi sana, safi sana.
Aha, sio ya utani.
Lakini dakika 43 si utasimama?
Bwana eh.
Dakika 43 si utasimama?
Sitosimama kwa sababu mimi niko Kinondoni.
Makofi upige.
Sitopiga, niko Kinondoni.
Ile ni heshima kwa Tanzania tu kocha.
Haito kuwepo, kwani yeye Mtanzania bana, kumpa heshima gani ya Utanzania bana?
Kwa heshima anapewa Tanzania peke yake.
Kama Mgunda eh?
Yeye hawezi kupewa heshima.
Mechi 9 hajapoteza, mechi 10 ijayo sasa ndana tunasimama.
Mnampongeza?
Anapongezwa yeye.
Mechi ya 10 naye anapongeza dakika ya 10.
Anapongezwa kabisa yeye. Tumeshaandaa mechi ya 10.
Je, Yanga mkiandaa dakika 43, mechi ijayo Mgunda mechi ya 10, dakika ya 10 atapongezwa na yeye. Eh bana, si watasema mmeiga hii?
Hatuigi sisi tunaanzisha, walisikia kwamba kuna jambo tulimeandaa kwenye mechi 10.
Nyie mlisema.
Wamesikia. Kwa hiyo tukisha sema tu wao wanaandaa tayari. Wameniandaa juzi, sisi tuna wiki nzima.
Mmeandaa siku nyingi sana.
Tuna wiki nzima tumeshaandaa.
Kwamba ikifika mechi ya 10, dakika ya 10 nampongeza.
Mechi ya 10 bila kupoteza, tunampongeza hadharani. Hadharani.
Tanzania pekee.
Ambaye amevunja rekodi kumpiga mtu nje ya kimataifa, mechi ya kimataifa nje na ndani.
Nje na ndani.
Nje 3 huku nyumbani akarelax.
Wala hana mbambamba.
Hana mambo mengi.
Pep Guardiola mnene.
Sasa leo bwana ndo siku ya Nabi kufungiwa vilago.
Leo. Bwana, taarifa jana ina maana wewe taarifa hujapita pitia?
Wamesema nimepitia.
Umeona lakini taarifa kwamba bado yupo yupo.
Uongozi umesimama ukasema bado wako naye, lakini ni uongo. Wanamdo.
Sasa wewe taarifa hiyo unataka itoke wapi? Kwa sababu kama uongozi umesema bado yupo, wewe taarifa hiyo unataka itoke wapi?
Bwana mechi walizompa zilikuwa mbili. Ya Simba angepigwa tu hiyo ya Simba. Basi tu bahati.
Nyingine ni ipi?
Nyingine sasa sisi hapa nimekuja KMC.
Kwa hiyo KMC kama atashinda
KMC akishinda na lazima ashinde.
nani sasa?
Kwa sababu wale wenzetu na ambao nimekuja kuwashuhudia, wao ni wanapalapanya tu, wanarukaruka, wanarukaruka, yani mpaka wapate ile penalty au faulu.
Nabi. Kwa hiyo Nabi lazima ashinde.
Ana ushindi wa kupata leo.
Sasa wewe unataka ashinde, yani wewe unazungumzia anayeshinda yupi?
KMC anashinda.
Yani wewe KMC ndo anashinda.
Hii si ndio timu yake, KMC anashinda Kinondoni anakisha shinda.
Unajua ulivyozungumza leo lazima ashinde, ngajua unasema Nabi.
Sio Nabi, Nabi leo ni kuondoka tu, yani anamaliza.
Kwa hiyo Manatieli leo anakwenda kufuta ile unbeaten.
Mimi nakwambia kabisa. Wewe hujaona ya mzungu?
Wewe kipi kinakupa nguvu ya kuamini hiyo?
Kinachonipa nguvu mechi ya juzi umeona.
Na mliocheza nao.
Mechi ya juzi tarehe 20 ngapi hiyo?
Tatu.
Tarehe 23 umeona kilichotokea pale uwanjani. Au kuwepo?
Mimi nilikuwepo. Lakini nilichoshuhudia pale si upinzani mwingi tu.
Uliona? Upinzani.
Simba na Yanga.
Sisi tulitumia akili nyingi sana, wao kutumia nguvu. Yellow kadi 6. Mechi kubwa kama hii, mechi yellow kadi 6, unacheza mchezo gani sasa?
Lakini nyinyi si ndio mlikuwa na kadi nyingi kuliko wao?
3 sisi, wao 6.
Kaka bwana na wewe itakuwa ulikuwa mechi ilikuchanganya. Simba walipewa kadi za njano 5, Yanga walipewa kadi za njano 4 kutoka kwa mwalimu kwa mwamuzi Ramadhani Kayoko.
Hamna cha. Uliangalia vibaya.
Mimi ndo niliangalia vibaya.
Na bila kumbeba Faisali na nani Aucho walikuwa wanakula redi wale wawili.
Kwa hiyo mimi hizi takwimu zangu sio za kwako. Wewe kwa kadi ngapi kwa Yanga umesema?
Za kwangu ziko sahihi, 6 kwa 3.
Yanga alipata kadi 6, alafu Simba alipata kadi 3.
Ya Simba 3. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo bwana Nabi kupewa heshima, atapewa heshima ya kuondoka tu.
Ndo anaondoka moja kwa moja.
Atapewa heshima ya kuondoka. Amewaheshimishia hizo mechi ngapi hizo bila kupoteza, anafunga bila kupoteza, lakini sasa kwa hapa sasa leo
Wewe kwanza unamwonaje kwani Nabi? Unajua toka amekuja we bado yani hujafurahia ushindi kwenye timu yake.
Mimi siwezi kufurahia ushindi wake.
Unamwonaje?
Siwezi kufurahia ushindi wake. Sema sasa bwana Nabi alikutana na mchezo mwenye akili, alikutana na kijana mwenye akili.
Wewe naye ukikutana naye hujawahi kushinda. Yupi?
Akamfanyia kazi, akawa ananitesa tesa tu mara kwa mara. Kila nikiingia uwanjani kushuhudia mechi dabi langu ananitesa tu. Kanitesa Kirumba, kanitesa mara mbili hapa, sasa hii ya juzi nayo imeniuma.
Roho inauma.
Wao wameshangilia sana, ila sisi tumeumia. Hatujazoea.
Na kinachouma ni kwa sababu karibu miaka hivi karibuni yani anawanyoosha tu.
Tulimnyosha Kigoma tu basi.
Basi.
Tulimnyosha Kigoma, lakini sasa ametutesa tesa huyo Mayele huyo.
Baada ya hapo shughuli hamna tena.
Ila ipo siku tumeshamwandalia.
Faisali. Juzi ni Aziz Ki tena ndio hivyo.
Yule akabahatisha na msu huyo
Hivi ile Aziz Ki ile mnalihitaje kwenu lile? Maana huku anasema wanaita rocket. Nyie mnahitaje kwenu?
Hapana, kuna jina amepewa na Mpenja, lile jina tujalielewa vizuri. Yaani kuna jina amelipatia hilo goli.
Lipi?
Ile shoot ile kuna jina amepatia.
Anasema Aishi anasema
Haina mbambam.
Haina mbambamba.
Yaani haieleweki maana yake.
Lakini si mnakubali ule moto?
Moto bwana ulionekana. Moto ulionekana na ndio maana walishangilia sana.
Ulikuwa ni hatari ile. Sema Aziz Ki ni balaa eh.
Hana ubalaa ila akikufanikisha anaonyesha ubalaa wake.
Sasa ndio hiyo ubala wake, maana ubala wake unatokana na matukio.
Ubalaa hana mpaka akufanikishe. Akishakufanikisha anaonyesha ubalaa wake.
Ndio kama juzi alivyoonyesha ubala wake.
Kwa kweli alionyesha na ila hata wangemleta kocha wa nani kipa wa dunia ambao tunasikia kina Kotoa, kina De Gea kule, ile huwezi kudaka ile.
Wale hawachukui ile.
Ile uchukui.
Kwa hiyo bado Aziz Ki ataendelea kwa master.
Kwa hiyo kwa sababu
Kwa Aziz Ki ataendelea kwa master key.
yani ile ilivyopigwa ile. Sio kama Manula tu.
Sasa si ndio Kotoa achukui, De Gea achukui.
Kotoa si ndio wa dunia wale. Ile agusi.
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 Wakina Alisson Becker wote hawachukui.
Agusi kwa sababu juzi nimekuwa naangalia mechi ya Dortmund, imepigwa mswali mmoja wa hivyo hivyo. Maeneo yale yale.
Alafu mtu hajachukua.
Ikachukua pembeni hivyo hivyo.
Kwa hiyo kumbe jamaa anafunga magoli ya Ulaya eh.
Ndio maana kijana alimuongezea hela nyingi sana ili amchukue.
Lakini tukubali magoli yake ni ya Ulaya kwa sababu kama ulishuhudia mechi ya Dortmund.
Ni mtu wa nje.
Magoli yake ya Ulaya Ulaya.
Ni mtu wa nje. Unaona magoli mengi wanafunga watu wa nje. Ila hapa anafunga Faisali.
Na afunga kiulaya Ulaya.
Anafunga Ndemla. Hayo magoli ya hivyo Jonas Mkude, Lastonyoni wanafunga magoli ya hivyo kwa sababu ni wazoefu.
Lakini sana sana Aziz Ki ile mashine.
Sana sana goli moja tu hilo jamani. Sasa sana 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 uko wapi?
Goli moja tu.
Wewe ukumbuki Ankana ile Jonas Mkude anatungua watu.
Ile mwana ukame. Lakini kuna Fei ile beauty beauty.
Sasa beauty beauty ni balaa.
Ile ilikuwa hatari ile beauty beauty.
Kwanza alipiga Kirumba hiyo.
Bana, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Ikanitoa upepo.
Vipi kesho kwa Azam?
Naam. Kama kawa.
Utachomoka kweli Azam, unajua Azam.
Sasa hicho kilichowafanya waombe uwanja hapa, kazi ipo.
Kwa wangewapeleka kule ndo kidogo mngeteseka.
Bora wangetupeleka kule wangetubana bana. Sasa kale sikadogo.
Kale kana bana wanakajua wenyewe kale.
Kale kana bana, wanakajua wao. Sasa wao wameangalia kitu. Kuna kitu wamekiangalia. Bora wapigwe goli 7 ili wapate hela.
Wapate hela. Kwa wamewaleta sebuleni.
Sio umeona juzi?
Mzigo.
Wakati niko uwanjani
Mtaja.
nilihesabu vyumba 7 vilibaki wazi kwa watani kule.
Kwa watano.
Sawa. Kwetu saa 7 alikuwa ameshapiga full.
Mko
Sasa Azam tulienda ile mechi ya kwanza tulienda kule. Tulitokaje unajua? Si 2-2, ilikuwa moja moja. Kuna mechi tuliyocheza yule kule kwake. Sasa ameangalia hamna bana. Kwa nini bana niteseke? Wakati kuna hela timu ya kimataifa inajaza tu watu mashabiki wengi kutoka mkoa wa Kagera, kutoka Kigoma, kutoka wapi? Ngoja niombe taifa.
Bana, bana, mimi nikushukuru sana na natakia kila la heri.
Ameiomba tumemkubalia. Bila shaka. Naam, inshallah.
Bana, huyu ni Ustaz wa Simba anazungumza hivyo akiwa anaamini kwamba leo Profesa Nabi anakwenda kupoteza mchezo wake dhidi ya Mwalimu Hitimana Thierry wa KMC. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Shukrani kwa mwambo aliyezaliwa siku hii ya leo, anaitwa Zamoyoni Mbwale Mogela. Asante.